Mwanafamilia wa Ukombozi, Mungu akubariki sana. Nikualike sana katika maombi haya makubwa sana ya usiku. Na nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee. Baba, ninakutukuza kwa sababu umetupenda. Asante kwa sababu tumeona nguvu zako. Tumeona utukufu wako, tumeona baraka zako. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ni kualike sana katika maombi mazito sana ya kuvunja mitego ya adui. Na nichukue nafasi kabisa kwamba kabla tujaanza maombi haya, nikwambie tu kwamba unayo kazi zifuatazo za kufanya. Kukopi linki, kushare kwa rafiki, jamaa, ndugu na marafiki, kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaendelea kufurahia Mungu kupitia maombi haya usiku, kwa sababu usiku ni usiku wa kivita, ni usiku wa mashambulizi, ni usiku wa mashambulizi, ni usiku wa vita, ni usiku wa mapambano. Kwa hiyo tusipokuwa na maombi haya, maana yake hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa. Niseme kitu kingine pia. Jifunze unapoomba maombi haya, mkononi mwako hakikisha kwamba umebeba sadaka. Na shetani asikuingize kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Na kati ya mitego ambayo shetani anajua, na kuruhusu uombe lakini hakuruhusu utoe sadaka. Kama hakuruhusu utoe sadaka, maana yake anajua utaomba maombi ambayo yatakuwa ni empty. Kwa sababu kumbuka, anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu. Kwa hiyo usiingie kwenye mtego tu wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Usiingie kwenye mtego. Kwa sababu kumbuka, wanaofanya hivi wametumia sadaka, wametumia makafara ili kuharibu hatima. Kwa hiyo na wewe lazima ukwepe huo mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Lakini pia nichukue nafasi sana kukuomba kwamba hii ni familia na ni maombi makubwa ya kusaidia kuendelea kuyafuatilia maombi, kuomba mara kadhaa, kwa sababu shetani halali. Usiseme nimeomba leo na kesho nimeacha, kwa sababu kumbuka kila siku shetani ana mbinu mpya, ana kazi mpya, ana mpambano mpya. Kwa hiyo lazima, na kawaida zaburi zote za usiku ni zaburi za mapambano, zaburi za kivita. Haleluya, glory. Sasa ninakualika sana kwenye haya maombi ya kuvunja mitego ya maadui, na nitakupitia kwenye zaburi hizi zifuatazo ambazo naamini Mungu anaenda kutusaidia tunapoenda kuomba maombi haya. Ukisoma ile Zaburi 140 na mstari ule wa 5, na kuna maandiko pale utayasoma, ni makubwa sana. Biblia inasema wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea tanzi. Naomba nirudie tena. Wenye kiburi, wenye nini? Wenye kiburi. Anasema wenye kiburi wamenifichia mtego. Wenye kiburi wamenifichia mtego. Naomba usome vizuri hapo. Wenye kiburi wamenifichia mtego. Wenye kiburi wamenifichia mtego. Unaona? Na kamba wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Unaona? Mstari wa 6 asema, nimemwambia Bwana, ndiwe Mungu wangu. Ee Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. Ee Mungu Bwana, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. Umeona? Anasema wenye nini? Wenye kiburi. Wamefanyaje? Wamenifichia mitego.
Na kamba. Unaweza kuona kumbe maadui wana siri ya kuficha nini? Mtego. Wenye kiburi wamenifichia nini? Mtego. Unaweza kuona eh? Ina maana kuna mtego wa adui ambao mtego huo wewe hauoni, lakini upo unafanya kazi. Kuna watu wamekutegea ili kukuharibu, ila wewe hujui. No? Hakuna hatari, eh? Hakuna hatari ya kuishi kama hujui kama adui amekutegea mitego. Na kati ya vitu vingi ambavyo watu wanavidharau, hawajui kama kuna mitego ya maadui. Kati ya vitu ambavyo watu wanaona ni vya kawaida, hawajui kabisa kama kuna mitego ya adui. Na kama hujui kama kuna mtego wa adui, ndugu yangu, una hatari kubwa sana. Una hatari kubwa sana. Daudi mwenyewe anajua kabisa kwamba kuna mtego, halafu wewe hujui kama kuna mtego. Ni hatari mno. Unajua ni mtego gani umetegwa ili ukunase na uanguke? Unaujua ni upi? Hujui. Wengine wanategewa ajali, wengine wanategewa mikosi, wengine wanategewa. Kuna mitego usiku. Usiku wakati wengine wanategewa ili waharibiwe. Lazima ujue, lazima ujue kwamba kuna mitego. Lakini ukisoma ile Zaburi ya 64 mstari wa 4 anasema, wapate kumpiga mkamilifu faragani, kwa ghafla umpiga wala waogopi. Mkamilifu anakupiga na wala waogopi, wanakutandika. Kama hujui maombi ya kutegua mitego, kuharibu mitego, lazima uwe unajifunza. Mungu, naomba niharibu hii mitego. Hii mitego iharibike. Hii mitego iharibike Yesu, hii mitego iharibike. Umeona? Hii mitego iharibike. Usipojifunza kwamba hii mitego ipo, atakaye kusaidia nani? Soma Zaburi ya 10 mstari wa 9. Anasema uotea faragani kama simba, uotea faragani kama simba, yani wanajificha faragani kama simba anavyojificha pangoni. Uotea hamkamate mtu mnyonge. Hamkamate mtu mnyonge. Unaotewa ili mtu mnyonge akamatwe. Kama we ni mnyonge kwenye maombi, watakukamata tu, watakupiga tu, watakunasa, watakuharibu. Uruhusi kuwa mnyonge. Umeomba leo, kesho umeacha. Umefuatilia leo maombi, kesho umeacha. Umetoa leo sadaka, kesho umeacha. Umeona? Lazima uwe na mwendelezo kwamba Mungu, haya maombi nitakuwa na mwendelezo. Kila siku asubuhi lazima ingia kwenye mtandao, fungua, anza kuomba usiku kabla hujalala. Yani Mungu akusaidie uwe na mwendelezo, uwe na mwendelezo wa kufanya mwendelezo, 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 mwendelezo. Lazima uwe na mwendelezo. Usipokuwa na mwendelezo utakuta nimekupiga. Ndio maana anasema uotea faragani kama simba. Sasa Daudi anasema wananiotea kama simba. Unaona? Pangoni uotea amkamate mtu mnyonge. Naam, umkamata mtu mnyonge akimkokota mavuni mwake. Unaona? Wanakuotea ili wakumalize, wanakuotea ili wakuharibu, wanakuotea ili waue ndoto zako, wanakuotea waue hatima yako, wanakuotea waue biashara yako, wanakuotea wapige watoto wako, wanakuotea wakushambulie, wanakuotea. Ifike mahali mwambie Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, hapana, mimi imefika sasa mwisho. Hapana, hapana, hawataniotea tena, hawatashambulia tena maisha yangu. Leo kila mtego leo tunauvunja kwa damu ya mwanakondoo. Huo mtego tunauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema huo mtego tunauvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema tena huo mtego tunauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Rika baba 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 baba. Oh! Nasema huo mtego tunauvunja. Oh, yeah. Zaburi ya 127, huyo ndio 124 mstari wa 7. Zaburi ya 124 mstari wa 7. Oh, Hapa sasa ndio nakwambia tunapovunja mtego. Zaburi ya 124. Fungua, soma Zaburi ya 124 mstari wa 7. Biblia inasemaje? Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Ah, my Jesus glory. Ay. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Rika baba baba, lazima huo mtego tuuvunje kwa moto na kwa radi. Naomba popote pale ulipo, oh, yo. Inua mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu, kila mtego walionitegea kwa siri, mtego nisiyouona, mtego uliojificha, mtego wa maadui, mtego wa kivita, leo ninatamka katika jina la Yesu, huo mtego ninauvunja kwa damu ya mwana-kondoo. Rika baba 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 baba, ninavunja huo mtego. Mashika baba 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 baba, rata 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 rata, rika baba shondo rokoria mande rebo koria bashika. Anza kuvunja huo mtego. Mighty name of Jesus. Shaba koria mande reko shika ramanda rika roshe kere baba sinda rokoria manda. Ninavunja huo mtego waliokutegea. Ninavunja huo mtego walioutega ndotoni. Ninavunja huo mtego wa magonjwa waliokutegea. Mtego wa kifo waliokutegea. Ninauvunja. Kuna mitego ya kifo, kuna mitego ya mauti, kuna mitego ya uharibifu, kuna mitego ya kuua maisha yako, kuna mitego ya kuua ndoto zako, kuna mitego ya kuua maisha yako. Rika ramando robobo sinda rika rogo shende makari amando rika roshanda rika rabasika rabababa sika rinda rika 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 mando rika rinda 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 roshika baba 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 baba. Navunja mtego, navunja mtego. Shandara baba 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 rikandara baba shindara baba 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 roshanda baba sika riko shanda rika baba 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 rika rababa rika shendere shekere bobo rikandara bobo shikara baba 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 rika rababa shando roko shikara baba roshanda rababa koria baba sindiri roshanda rababa rikanderere rika baba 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 baba. Huo mtego wa kifo ninauvunja, huo mtego wa uharibifu ninauvunja, huo mtego wa mizimu nauvunja, mizimu ya usiku. Riaba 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 rateteseterere roshaba korimasi rimandira karindo seterere ribaba rondoro shandarababa rima sintari korababa. Navunja mtego. Omba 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 omba, tamka, mwambie Bwana, mtego wa kifo, mtego wa uharibifu, mtego wa majanga, mtego wa madeni, mtego wa vifo, mtego wa majanga, mtego wa matatizo juu ya watoto, juu ya familia. Rika baba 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 shandara karimando roko riamasenterere riandari karabasete roshanda rika mando rorosita rababa rimando roko riamasi rarasata rababa roko randa rimanda rekerere shenterere rabo riamando roko shanda mantere keriantari setere riantarababa seterere roshanda rababa riantere kere senterere rika baba sentere rika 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 shamando rokoterere rika sika rika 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 rika. Katika jina la Yesu Kristo, huo mtego ninauvunja, huo mtego ninauvunja, huo mtego ninauvunja. Shimando koria rinta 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 rinta, katika jina la Yesu Kristo, huo mtego aliokutegea leo nimeuvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hawatasimama kukumaliza, kuharibu hatima yako, kuharibu ndoto yako, kuanzia sasa, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Zaburi irudie, rudia Rudia, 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 rudia kadha na kadha, na utaona mkono wa Mungu. Lakini zaidi ya yote nichukue nafasi hii kabisa, niseme tu kwamba usiache kutoa sadaka yako kwenye namba hizo zinazozunguka hapo, lakini pia endelea kujiunganisha na maombi ya makubwa kila usiku na kila asubuhi. Hakikisha naomba kwa mwendelezo na usiache. Na zaidi ya yote nichukue nafasi kukaribisha kwenye makongamano yetu makubwa yanaendelea hapa kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, HQ Morogoro nchini Tanzania, ambako watu mamia watu wanaelekea kwenye madhabahu kumwona Yesu Kristo mtenda miujiza. Lakini pia unaweza kushare pamoja nasi kupitia WhatsApp. Inawezekana kuna changamoto fulani unapitia, share pamoja na sisi na tutaomba na wewe na utauona mkono wa Mungu kwa namna isiyo kwa kawaida. Na neema ya Yesu iwe juu yako. Nikutakie usiku mwema. Shalom, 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 shalom.